Naam kaka.
Kwa nini ulikinileta huku porini mdogo wangu? Yaani umeshindwa kunikalisha kule kijijini, umenileta huku porini. Na ngoja niachane na hili hapa. Mdogo wangu, kuna kitu kimoja mpaka sasa majibu sina. Yaani nilikawa na tafakari kweli kweli nakosa majibu. Siku ile ulikiniambia kwamba James ni mzima, wala haitakiwi James aweze kuzikwa. Na mimi nilikishikilia maneno yako vile vile kwamba James asizikwe. Baada ya pale msibani, mimi nilikwenda kujisimamia na kuonyesha ujasiri kwamba mdogo wangu asizikwe. Niliwakera watu wengi sana, na mpaka sasa kuna watu walikuwa wananitafakari mimi ubaya. Sasa mdogo wangu, nilikawa naomba uniambie, ulika unajua nini kuhusu James?
Kaka, leo nimeamua tu nikwambie ukweli. Nakumbuka ile siku niliyokuja nyumbani kumuona James.
Nakumbuka vizuri sana. Na wewe ndio ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa unapenda kuja kuangalia hali ya mdogo wangu mimi.
Mimi ndo chanzo. Nilichukua unywele wa James na kumpelekea baba na kumfanyia ubaya.
Ulichukua nywele ya nani? Sasa ngoja. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba James amerogwa na baba yako? Yaani na pamoja wewe na baba yako mmemroga mdogo wangu mimi James. Na ndiyo maana ulikiniambia kwamba James asiweze kuzikwa, si ndio? Yunusa, nilikawa na kuheshimu kweli mdogo wangu. Hapa bora ulikinileta huku msituni porini. Siamini kama na wewe unaweza ukatoka huku salama. Lazima na wewe nikufanyie kitu.
Karibu sana wewe.
Wewe ndio umeweza kumua mdogo wangu.
Kapesa.
Huyu mzee amenikosea sana sana, kanikosea sana. Yaani anadiriki kuwaleta wale wazungu katika hichi kijiji, tena wanakuja wale wazungu wanaongea wai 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 nini?
Hamna haja ya kugombana, na wewe unayempiga hajui lolote.
Na wewe ulikawa ni nani? Maana Kijiji chetu hakuna mtu ambaye iko kama wewe hapa. Yaani sura yako hivyo ilivyo unafanana, hatuna mtu kama wewe. Manywele hayo uliyokawa nayo kwetu hatuna mtu kama wewe huyu. Ilikionekana kabisa wewe ni mgeni wa hiki kijiji. Wewe ni nani?
Yunusa,
Naam.
Unamkumbuka yule aliyekuwa anakufuatilia siku mbili tatu zilizopita?
Ndio nakumbuka.
Yule alikuwa anakufuatilia, mimi ndio niliyemtuma. Sasa nimeamua nije mwenyewe.
Wamenikosea sana sana. Alafu isitoshe huyu mzee amekuja kukosea masharti, amevunja masharti. Wanafanya nini? Huyu mzee anafanya nini? Mpaka yule kijana ametoka mule ndani, wameshindwa kumzika. Tunakuja kudhalilika sasa. Huyu mzee nampa adhabu moja, nimpoteze. Mtu yoyote asiyokuwa na macho asiweze kumuona.
Kazi imekuwa ni ngumu. Yunusa.
Naam.
Kapesa.
Ndio.
Nifuateni.
Asiyekuwa na macho hawezi kumuona. Nimpoteze. Shenzi, shenzi, shenzi. Koma, koma, koma. Shenzi, shenzi.
Unajua sisi hatukuelewi kabisa. Leo ni siku ya 5 Samuel uko ndani. Hautaki uzikwe. Unamaanisha nini? Yaani unatupa mpaka wasiwasi sisi ndugu zako. Tumekaa hapa yani harufu imezagaa kila sehemu. Majirani wanaweza kutusema vitu vya tofauti kaka yetu. Kwani tusimzike ndugu yetu? Hebu unatuchanganya kabisa.
Braza, mimi nimekumind kinoma yani. Lakini kama ngopo dogo janja nisha kukanda kitambo. Habari za kishirikina hizo, wewe mwanga. Watu tumeacha mambo yetu kibao kwa town nakuja wewe siku zote hizo unazuia dogo janja sizikwe kivipi? Wewe mwanga.
Kaka, unajua mtuchanganya sana. Na hivi umekumbwa tatizo gani? Akili yako imekuwa vipi? Unajua watu tumeacha mishe zetu kibao huko mjini, town biashara zetu zimelala saa hizi, tumekuja kumstiri ndugu yetu. Lakini cha kushangaza unakataa tusizike. Maana yake nini? Da, umenichanganya kishenzi yani.
Sikiliza niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Walika wanasema kwamba usichokijua sawasawa na usiku wa giza. Yaani mimi nilikawa na akili zangu, yaani tena akili timamu. Msije mkanichukulia kwamba mimi ni chizi, mimi sikawa chizi. Ila nilikawa najua ni kipi nilikawa nafanya. Haiwezi kutokea tu from nowhere kwamba mtu akatae kitu ambacho hakina sababu. Palikawa na sababu mimi kuweza kufanya vile, kukataa mwili usiweze kuzikwa. Yunusa, hebu jaribu kuambia ilikawa vipi hiki kitu ambacho wanaweza kukifikiria tofauti, waambie ilikawaje.
Kaka Yunusa anahusika nini na kifo cha mdogo wetu?
Kwa sababu yeye ndo mtu alikiniletea taarifa kwamba James asizikwe.
Tusipoteze muda, atueleze tu situelewe basi. Tunachotaka hapa ndugu yetu azikwe basi.
Lakini baba, huo wenyewe una kazi nao gani?
Hongera kwa kazi uliyoifanya mwanangu.
Hivyo ndo ilivyokuwa.
Kabwili huyu Kabwili.
Ndio maana nilikiwaambia kitu kimoja kwamba usichokijua sawasawa na usiku wa giza.
Huyu mzee
Mlikinichukulia kwamba mimi ni mpuuzi, mambo niliyekawa nafanya ni mambo ya upuuzi. Labda kwa uhakika zaidi ili tuongee kitu ambacho kiko kwenye njia sahihi cha kueleweka, ambacho mpaka sasa hivi hamjui kwamba tulikifanya nini. Ni kweli yule mzee ndo alikumchukua James ndugu wangu, lakini James yupo.
Yuko wapi?
James? James, hebu njoo nje waweze kukuona.